Sawa. Aya, asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho mtukufu wa gavana wa Kisii Simba Arati, mtu ya mkono ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, rais mtarajiwa mwaka 2027. Kuna vitu inafanyika hapa Kenya, lazima tukubali ama tukemee mapema kama taifa. Haswa kuna baadhi ya vitu serikali iliyopita, serikali ya babangu Uhuru Kenyatta, zilikuwepo ya kusaidia Wakenya, lakini sasa hivi imeondolewa. Mambo kama Linda Mama. Linda Mama, mtu ambaye alileta Linda Mama ni aliyekuwa mke wa rais wa nne wa Jamhuri wa Kenya, Margaret Kenyatta. Na Linda Mama ilikuwa inasaidia jamii, haswa watu wa slum, maskini, kuenda kuzalishwa, kuzaa katika kwenye hospitali bila malipo. Ya kwamba ulikuwa unalipa tu pesa kidogo, unaenda tu pale ukilipa 50 bob yako, siku ya kuzaa ikifika, unaenda kuzaa bila tatizo. Lakini cha ajabu imeondolewa na serikali ya William Ruto. Tunauliza, hizi hela zote ilikuwa ndani ya Linda Mama imepelekwa wapi? Pili, mambo cha NHIF. NHIF Mheshimiwa William Ruto ameondoa, akaleta ile mambo ambayo inajulikana kama sijui Universal Health Care. Tunauliza mambo ya Universal Health Care. Ni nani huyu? Mambo ya pesa NHIF haijatolewa kupelekwa Universal Health Care. Saa hii kama umelipia NHIF hakuna malipo, ama ukienda hospitali haupokei matibabu, lakini fedha zako kama mwajiriwa inakatwa. Fedha zako kama mtu ambaye anafanya kazi mahali popote inakatwa. So tunauliza, hela zetu William Ruto anapeleka wapi? Mambo ya Linda Mama ametoa, NHIF ametoa, mama ya Universal Health Care pia imekwama. Tunauliza William Ruto, ni wapi tulikukosea kama wa taifa ili tukulipe deni zako, ili uache nchi yetu ya Kenya ibaki na amani? Ya kwamba tusipokaa ngangari kama taifa, tusiposimama kama vijana na tusiposimama kama wamama ya taifa hii ya Kenya, mandugu zangu, Kenya yetu inazidi kuporwa, na Kenya hii inapoporwa na wachache ambayo walitumia jina ya kwamba wao ni maskini, lakini kumbe wao ni bwenyenye zaidi. Mimi ninauliza swali rahisi. Kama Ruto alisema ya kwamba yeye ni maskini, na kwa nini pesa ya maskini anakula? Ninauliza mambo ya Universal Health Care. Ni nani aliambia William Ruto unataka Universal Health Care na haifanyi kazi? Na kama mambo ya NHIF wamekataa, imekataliwa na hospitali mingi, tunauliza pesa zote ambayo inakatwa waajiriwa inaenda wapi? So ningependa kuwarai vijana na wamama, kwa sababu sisi ndio tunaumia wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, ya kwamba ukiangalia idadi ya vijana hawana ajira hapa Kenya kwa sababu ukosefu wa maadili ya viongozi tuliochagua kama katika kwenye mamlaka. Pili, wamama wanao hawana kazi, wanamama wao pia wameshindwa na maisha kwa sababu kusomesha watoto na jinsi watalisha familia zao, wamekuwa na shida chungu mzima kwa sababu viongozi tuliochagua sisi kama Kenya. Ningependa kuwarai vijana haswa kwa hii karne ya kwamba tuache mambo ya kufuata watu wenye hawana faida kwetu. Tuache kufuata watu ambao wanatudanganya kwamba ni maskini, lakini kumbe huyu jamaa ni bilionea. Ningependa kusema hivyo kwamba kuna watu wengi hapa Kenya ambao wamejitolea kusaidia jamii na kusaidia taifa letu la Kenya. Kila kuchao Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anasemanga ya kwamba hakuna deni tulio nayo kama taifa. Mambo ya ujenzi ya barabara hakuna deni. Mambo ya SGR hakuna deni. Madeni zote zilishalipwa na tuna deni hapa Kenya. Lakini Mheshimiwa William Ruto wakati wa campaign alituambia kwamba ataweka bayana kandarasi ya SGR na kandarasi ya China na serikali iliyopita. Hatujaona na hatujasikia mahali popote akiongelea. Lakini kila kuchao anasema kwamba analipa deni. Akisanya ushuru analipa deni. Akiongeza ushuru analipa deni. Lakini haya madeni hatujaambiwa kwamba tumelipa kiwango hii, imebaki kiwango hii. Ndio maana tunasema kwamba kiongozi mmoja tu ambaye anaweza kukomboa wa Kenya ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ya kwamba saa hii upinzani wanakula serikali. Aibu. Ruto ndiye amesunguka akatuambia kwamba atapeleka Raila Amolo Odinga Bondo. Saa hii Raila Odinga ambaye alikuwa anapelekwa Bondo anatumia Subaru GK ya serikali. So tunauliza, hii Bondo ilikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Mandugu zangu vijana, ninawarai mahali pote mlipo, tusimame tukemee unyanyapaa ya wanasiasa. Tusimame tudai haki yetu chini ya nyuma ya Mheshimiwa Simba Arati, nyuma ya Mheshimiwa kiongozi ambaye tunatarajia kuchukua ushukani ya nchi yetu Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni mtu mkono safi. Huyu ni mtu amefanya kandarasi na serikali miaka zote, lakini hakuna siku moja hadi sekunde ukisikia EACC Tume ya kupambana ufisadi na DCI ikisema kwamba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni corrupt. Kwa sababu gani? Hana tamaa ya kuiba wa Kenya. Kandarasi zote alikuwa anapewa na serikali, alikuwa anatekeleza vilivyo bila kuiba shilingi wala peni moja ya Mkenya. Ndio maana unaona akisimama kila siku akikemea serikali, anakemea kwa sababu anajua mikono yake ni safi, mikono yake haina dosari ya mambo ya ufisadi. So ningependa kwa rai vijana, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba Jimmy Wanjigi ndiye ataleta ukombozi, Jimmy Wanjigi ndiye ataleta usawa, Jimmy Wanjigi ndiye atatutoa katika unyanyapaa ya umaskini ya vijana, Jimmy Wanjigi ndiye ataleta viwanda hapa Kenya, ya kwamba tunataka kiongozi yenye akona maadili, tunataka kiongozi yenye anajua ya kwamba Kenya imetoka wapi na Kenya inafaa kwenda wapi, kwa sababu kila kuchao ukisikia Jimmy Wanjigi akisimama akisema kwamba Kenya tuna deni, unasikia kwamba Ruto hakuna siku anamjibu, kwa sababu Ruto anajua ya kwamba huyu mtu anasema ukweli. Akisimama akisema kwamba Kenya hii tunaibiwa, hakuna mtu anamjibu kwa sababu anajua huyu mtu anasema ukweli, ya kwamba Jimmy Wanjigi ametolea kuleta usawa, Jimmy Wanjigi ametolea kuleta maendeleo, Jimmy Wanjigi ametolea kuleta usawa na miradi ndani ya taifa letu ya Kenya. Ningependa kuomba vijana, mahali popote mlipo, tusimame nyuma ya kiongozi Jimmy Wanjigi, ya kwamba tusipokaa ngangari kama taifa, tusipokaa ngangari kama vijana, tutakuwa watumwa ya William Ruto, tutakuwa watumwa ya Mheshimiwa Gachagua, tutakuwa watumwa ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kama kuna kiongozi mbofu hapa Kenya tangu tuzaliwe hapa ni Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Majority Leader Kimani Ichung'wah, ya kwamba Kimani Ichung'wah anatumika vibaya kutunyang'anya shamba yetu. Kimani Ichung'wah anatumika vibaya kutugandamiza sisi. Kimani Ichung'wah anatumika vibaya ili sisi kama Wakenya shamba zetu. Ani Kimani Ichung'wah analeta bill ya kutunyang'anya shamba sisi kama walalaoi tuliorauka kupigia William Ruto kura. Na hizi ndio mambo Uhuru Kenyatta alikuwa anasema kwamba msichague William Ruto, lakini watu wengi hawakujua kwa nini Uhuru Kenyatta anakataa William Ruto. Uhuru Kenyatta alikuwa anakataa William Ruto kwa sababu hulka kama hii, shamba yako umerithi shamba kwa babu yako, mtu anakuambia sasa uanze kulipia tax kila mwaka, ati baada ya mwaka fulani unaenda kurenew yani title deed yako yenye umepewa na taifa yetu ya Kenya. Mandugu zangu, angalia mambo ya ID, kitambulisho. Pia imewekwa ya kwamba itafika kiwango fulani uende renew ID. Ndugu yangu, haya ndio maswala Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anakataa. Sasa tuko na mtu ambaye anafaa kusimama kwa niaba ya taifa, ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba sisi kama vijana, ninaomba vijana, ninawaomba ya kwamba tufuate Jimmy Wanjigi, ya kwamba kama tunataka ukombozi, kama tunataka maendeleo, kama tunataka viwanda, kama tunataka ajira kwetu kama vijana, ili tukuwe na ajira hapa Kenya, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba hakuna mtu kama Jimmy Wanjigi ambaye atatupigania hapa Kenya. Hakuna mtu kama Jimmy Wanjigi, ya kwamba Jimmy Wanjigi ni mtu ametolea kuleta usawa. Jimmy Wanjigi ametolea kusema ukweli, ya kwamba kama kuna mtu aweze nunuliwa na William Ruto ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ni Mheshimiwa Simba Arati, ni Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hao viongozi wamejitolea kuleta usawa. Hawa viongozi wametolea kuleta maendeleo. Hawa viongozi wametolea kuleta mabadiliko. Na revolution is coming. Hii ndio mabadiliko makubwa inakuja chini ya uongozi ya Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kama rais, na Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa James Opiyo Wandayi. Wa Kenya, ningependa kuwarai hivi ya kwamba mali imefika, wamama sasa narudi kwenu. Wamama tafadhali, tuache viongozi ambao anatudanganya na shilingi 500 sijui Hustler Fund. Hustler Fund hiyo ni gala ya William Ruto, mahali ambayo anachukua pesa zetu. Mtu anakupea shilingi 440 na 475, alafu anakuambia anakuwekea 25 shillings. 25 shillings William Ruto anapeleka wapi? Piga kwa Wakenya milioni 20 wamechukua Hustler Fund. Ruto ametengeneza pesa ngapi? Ndugu zangu, na siku ya kulipa unalipa 500. Tutoke kwa jinga ambayo wanadanganywa na William Ruto. Wakenya, wamama ninawaomba, kura yenu wamama ni mingi. Kura ya wamama ikiwekwa pamoja na kura ya vijana imetosha kuchagua Jimmy Wanjigi kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Na nataka kuhakikishia Kenya ya kwamba kama kuna rais ambaye anaenda muhula mmoja, kama kuna rais ambaye anaenda muhula mmoja ni Mr. William Ruto. Si wadanganyi. Kama kuna rais ambaye anaenda muhula mimoja, term moja, ni Mr. William Ruto. Jinsi alivai na akashinda, the same same William Ruto tunapeleka nyumbani ifikao tarehe 9 mwezi wa 8. Hatutakubali kugandamizwa ndani ya Kenya yetu, ya kwamba mimi nalipa tax. Angalia mambo ya tax. Ushuru mtu anandoa kwa asilimia, anaongeza kutoka kwa asilimia 8 hadi kwa asilimia 100. Umesikia wapi ndugu yangu?
Haijawahi fanyika, lakini imefanyika kwa mtu ambaye alikuwa anadanganya. Ruto alipokuwa Namanga wakati wa kampeni, Ruto mwenyewe alisema ya kwamba watu ya Namanga, ninawaomba ya kwamba munichague mimi kwa sababu nitapunguza ushuru. Lakini kumbe Ruto alikuwa anaongea kuhusu opposite, ya kwamba yeye kama Ruto akichaguliwa kama rais ataongeza ushuru kutoka 8% hadi 100%, inamaanisha 16%, 100%. Haijawahi fanyika ndugu zangu, haijawahi fanyika. The first time imefanyika katika serikali, mtu anatudanganya yeye ni maskini. Ruto is a billionaire. Ruto anatutumia vibaya na Ruto anatumia taifa yetu vibaya kutugandamiza vijana. Aswa kama kuna watu wanaumia hii Kenya katika serikali ya William Ruto ni vijana wa mama. Hao ndio viongozi ambao wanaumia, hao ndio viongozi ambao wananyanyapaa hapa. Ukiangalia sasa mambo ya maji, vijana ndio wanaathirika. Ukiangalia mambo ya sasa mambo ya maji, wamama ndio wanaathirika. Lakini tunauliza 400 billion Kenya money ambayo ilitengwa kwa sababu mambo ya flat zimeliwa na serikali ya Ruto. Ani mtu anasimama, nakumbuka mwaka jana Gachagua akienda Mombasa, anasomea magavana kule Mombasa, ati tumewapea 10 billion, muache kuweka pesa kwa mabenki, mtoe pesa msaidia wale watu waathirika. Na kuna mtu ambaye amepewa pesa. Mtu anakuambia 10 billion, 10 billion iko wapi? Alafu in a few days anasema kwamba nimeomba msamaha kwa sababu hatuko. Ndugu yangu Kenyans, pesa zetu ya flat tunataka kujua Ruto amepeleka wapi. Kama ni pesa zetu 400 billion ya flat ndio Ruto ananunua naye Lexus kila mwaka, tunataka kuambia Ruto usa hizo Lexus ya bei kali tupee wale wote ambao wameathirika. Ani rais akienda mahali kuna waathirika, yeye anaombea waombea wa Kenya. Kwani kuna watoto alikuwa anataka maombi ya Ruto? Tunataka viongozi ambao wana focus maombi ya Ruto. Sisi tunaomba atakushinda William Ruto. Ruto atuambie kwamba pesa ya flat iko wapi? Hii pesa ya hii janga iko wapi? Lazima tusimame tukemee mambo kama haya. Lazima tusimame tukemee maswala kama haya. Ninaomba wamama, yasua wamama nyinyi ndio mnaumia wakati wa uchaguzi. Nyinyi ndio mnaumia baada ya uchaguzi. Sasa katika hii janga ya maji, mama nyinyi ndio mnaumia zaidi. Ya kwamba tusikubali tena kudanganya na William Ruto na Gachagua ili tuwachague tena. Tusikubali hata kama unga watateremsha 2 kg kwa 30 bob. Tusikubali kuchagua William Ruto. William Ruto ni mtu ambaye anatafuta ufalme wa utajiri. Hana nia ya kuleta usawa. Ndiposa ninasema ya kwamba tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kama mkombozi. Ya kwamba tusiposimama hivyo, ndugu zangu, hii Kenya baada ya mwaka 5 tudhubutu kuleta William Ruto. Ninataka kuhakikisha kwamba hata JKIA itauzwa. Itauzwa kwa sababu wanatafuta ufalme wa utajiri. Ningependa kuwaomba Wakenya, mahali popote mulipo, ninawarai mahali popote mulipo, mandugu zangu, tusimame, tukataa kugandamizwa, tukataa kudhulumika, tukataa mambo ya kusurutishwa chini, tukataa mambo ya kuvurutwa chini, ili sasa tuko chini kabisa na bado wanaleta 9 by 9 ya mawe wanatuwekelea kwa kichwa. Ninaomba ya kwamba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi amejitolea kukomboa sisi. Tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ninawarai vijana mahali popote mlipo, tafadhali tupiganie nafasi yetu upande wa Jimmy Wanjigi. Tupiganie nafasi yetu kama vijana katika ndani ya parliament, katika sehemu ya Jimmy Wanjigi, ya kwamba saa hii parliament hii, saa hii waliobaki wote 90% ya wabunge ya Mbaisa ambaye imechaguliwa saa hii wote wanafanya na William Ruto na wote wamenunuliwa na William Ruto, wote plus upinzani wote wamenunuliwa William Ruto. Ukienda Nyanza mzima, Luoland, tuko tuna mbunge moja tu, Opiyo Wandayi amebaki kupigania Wakenya. Ukikuja hapa uende Central, ni mbunge moja tu imebaki. Muthoni Wamuchomba tu ndiye amebaki Central Kenya. Angalia Muthoni Wamuchomba ndiye amebaki akipiga nduru. Ani Central mzima, Wakikuyu ni watu ambao walikuwa wanajua ya kwamba hii ni saa ya siasa, hii ni saa ya maendeleo. Lakini wote waliobaki wanafanya biashara na Ruto. Ani Muthoni Wamuchomba, mama ndiye amebaki kupigania Wakikuyu. Mama ndiye amebaki kutetea Wakikuyu. Ani huyu mama ndiye amebaki kupigania Wakikuyu. Ni aibu ukiona kwamba Muthoni Wamuchomba, mama tu juzi tu ndiye amechaguliwa. Huyu mama ndiye amebaki kutetea Wakikuyu kwa sababu minyororo ya kuwaweka katika kwenye madeni. Ani huyu mama ndiye alikuwa amesoma hii mambo ya financial bill, akajua ya kwamba Wakikuyu wanaenda kugandamizwa, mambo ya nyumba, housing, mambo ya land ilikuwa inagandamizwa Wakikuyu, mambo ya biashara ilikuwa inagandamizwa Wakikuyu, mambo ya biashara ya magari ni Wakikuyu, hizi mambo ya avocado ni Wakikuyu. Lakini huyu mama ndiye alibaki ikitetea.
Alafu baada ya mwezi chache Mheshimiwa Deputy President anakuja kutuambia kwamba oh, kuna something wrong, ya kwamba kuna sheria moja ambayo hatukuona inafaa niongee na William Ruto tubadilishe. Nataka kuhakikishia katika pande wa Central Kenya, msimame katika nyuma ya huyu mama Muthoni wa Muchomba, ya kwamba wa Muchomba akileta matakwa ya Wakikuyu katika kwenye meza, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Simba Arati, chini ya uongozi wa Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, wakati tunajadili masuala ya maendeleo ya Kenya, wakati tunajadili masuala ya uchumi na mambo ya miundo msingi na mambo ya masomo ya Wakenya na mambo ya afya wa Kenya na mambo ya biashara ya Wakenya, ya kwamba tutaangalia kwamba ushuru mingi tutaondoa katika kwenye serikali ya Jimmy Wanjigi. Katika utawala wa Jimmy Wanjigi tutaondoa ushuru kwa hizo ushuru mingi. Katika utawala wa Jimmy Wanjigi tutaondoa hizi mambo ya imewekwa kwa land, hizi tax mingi, land rate tutapunguza, ili Mkenya anapoishi katika jiji yoyote asigharamike kulipa kodi ya nyumba yenye haina faida. Kodi ya nyumba ambayo inafaidi tu serikali, lakini mwenye nyumba na yule tena hawana faida katika mahali vitu ambao wanafanya. So ninaomba Wakenya, ili tupunguze mambo ya ushuru mingi hapa taifa letu kwa mfanyabiashara, tuchague Jimmy Wanjigi. Ili tupunguze, ili maisha ya Mkenya kuwe sawa, tuchague Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ili